Kwa msimu uliopita ilimaliza nafasi ya 12 ikiwa imefunzwa na mwalimu Mecky Maxime.
Maxime, na target zao waliziweka kumaliza katika nafasi zile 5 ama 6 kulingana na namna ambavyo walikuwa wanakwenda. Karibia mechi 3 mpaka 4 za mwisho walikuwa katika nafasi nzuri sana.
Lakini mwisho wa siku wakaambulia nafasi ya 11, ya 12.
11. 12.
12. Kwa nafasi ya 12, tazama vizuri.
Sawa.
Ulikuwa unaijua nafasi yenu kumbe.
Mshtuka inakuwaje Msabaha tena amewapeleka 11 ni 12 ndugu yangu Msabaha.
Sasa bwana, sisi tukagonga hodi Dodoma Jiji kupitia msemaji wao kujua sajili ambazo zinaendelea kuimarisha kikosi, na kulikuwepo kuna taarifa za mwalimu kuchomoka.
Sawa.
Tuanze nao Dodoma Jiji alafu tarudi kwa mwalimu mwenyewe anasemaje.
Hakika.
Wakati tunaelekea mwishoni mwa msimu, timu yetu ya usajili ilikuwa tayari imeanza mchakato wa usajili.
Kupitia Moses.
Kwa hiyo hadi kufikia mwanzoni mwa mwezi wa saba, asilimia sehemu kubwa ilikuwa tumekwisha kamilisha. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hizi ni yako maeneo ambayo kidogo yanatuletea shida, lakini sio sisi tu, kwa vilabu vingi kama eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo tunapambana kuona namna gani tunapata wachezaji wazuri kwenye eneo hilo.
Mkiwa mnajiimarisha kwenye upande wa wachezaji, lakini benchi lenu la ufundi hali yake ikoje na yenyewe, kwa sababu inasemekana kocha Mecky amemaliza mkataba na hamjaanza mazungumzo yoyote rasmi ya yeye kuendelea?
Hapana, kocha Mecky Maxime mkataba wake ulikuwa ni wa miaka 2, ameshatumikia msimu mmoja, kwa hiyo bado ana msimu mwingine wa kutumikia kikosi cha Walima Zabibu. Kwa hiyo taarifa hizo sio za ukweli sana, nasema kwa sababu ndio kipindi chake cha tetesi, lazima ukutane nazo, lakini ukweli ni kwamba bado Mecky Maxime ana mkataba wa mwaka mmoja na Dodoma Jiji. Kwa hiyo na hiki ambacho tunakifanya sasa hizi ni ripoti yake, kupokea ripoti yake tunaifanyia kazi.
Kwa hiyo naye amehusika kwa namna moja ama nyingine katika kukiboresha kikosi.
Ya, kwa namna moja au nyingine yeye pia amehusika kwa sababu baada ya msimu kumalizika tulipokea ripoti yake, maeneo ya kuyafanyia kazi, maeneo ya kuboresha na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo upo mchango wake kwa sehemu fulani, lakini pia management sisi pia kama management pia yapo maeneo ambayo tuliona yanasuasua na sisi tumefanya marekebisho kwa utashi, japo kidogo, lakini na sisi pia tumefanya hivyo kwa sehemu.
Ni maeneo gani hasa ambayo mmeyaboresha kwenye kikosi chenu?
Msimu uliopita timu yetu nadhani ni miongoni mwa misimu ambayo tumeconcede magoli mengi sana. Kwa hiyo moja kwa moja maeneo ambayo tumefanya marekebisho ni eneo la goalkeeping, eneo la center back pamoja na eneo la ushambuliaji na wings.
Kiratiba, lini mnataraji kuanza kambi sasa kwa ajili ya kuelekea msimu ujao sasa maandalizi?
Yeah, sisi tutaanza mapema mwezi wa 8 katikati, kwenye tarehe 3 mpaka tarehe 5 hapo ndipo tutaanza ratiba za kwenda pre-season.
Haya, ni msemaji huyo wa Dodoma Jiji Moses Mpunga akizungumza kuhusiana na swala zima la usajili ambavyo linaendelea katika klabu yao, lakini akibainisha kuhusiana na mwalimu Mecky Maxime, wana mkataba naye wa miaka 2, Mmoja umesalia.
Mmoja ameutumikia, mmoja bado. Mwalimu anasema amemaliza mkataba, amemaliza kandarasi Mecky Maxime.
Mimi nimeachana na Dodoma, sasa hivi bado niko nyumbani, bado sijapata ofa yoyote. Kwa hiyo yoyote tu karibu namkaribisha. Mimi kocha wa mpira, kwa hiyo sehemu yoyote tunaweza kufundisha, mradi tu kukaa mezani, kukubaliana, kunipa watu mipango yao. Kama mipango inaendana, iko thabiti, basi tunafanya kazi. Mtibwa ni timu yangu, ni timu yangu ambayo nimecheza Mtibwa miaka yangu yote, nimefundisha pale, yani kiujumla maisha nimepatia Mtibwa. Kwa hiyo ni kama mimi na mimi ni mwenye timu. Unaona? Kwa hiyo wanapokuja nafikiri wakija na mipango thabiti tutafanya kazi, hamna shida. Sasa hivi ligi ni ngumu, ligi ni ngumu, timu inabidi zifanye usajili mzuri, yani zisilete janja janja. Ukileta janja janja unashuka, unashuka mapema tu. Mimi nimekulia pale, nimecheza pale Mtibwa, kozi zote za ukocha wamenisomesha Mtibwa. Yani kiujumla maisha yangu yote nimeyapata Mtibwa. Kwa hiyo nilitoka nikaenda Kagera na sasa hivi nafundisha timu nyingine. Kwa hiyo nafikiri kama tutakaa mezani, kwa sababu mimi pale ni nyumbani, napaelewa vizuri, na Mtibwa ni pale na uwezo mkubwa, unaona, kwenye kusajili mpaka kwenye fedha na kinini wako vizuri. Kwa hiyo nafikiri wakikaa chini wakiamua mambo yao kwenda vizuri, mimi nafikiri Mtibwa wewe mwenyewe unajua. Ni timu sio mbaya, timu nzuri nilikotoka, unaona, ni makubaliano tu ya kimkataba, unaona, na tumeona tu tujaribu upepo mwingine, na ligi ni ngumu, ligi ni ngumu. Kuna vitu tu kwenye ligi inabidi watu wavisome na wakae navyo vizuri ili kuangalia unacheza ligi namna gani ili usiweze kushuka daraja.
Haya ni majibu haya mwalimu Mecky Maxime akisema hana timu kwa sasa hivi, yuko nyumbani. Yaani majibu yake na ya msemaji kidogo yalikuwa anamchanganya mpaka hata hatima.
Yanavutana na Mecky
Sasa hapa tunasema nini?
Maxime anahusishwa na Mtibwa.
Haya, anahusishwa na
Na yeye mwenyewe anasema pale ni nyumbani, hata kozi za ukocha amesomeshwa nao, pengine akarejea.
lakini Mtibwa si yupo pale Awadhi Juma, vipi?
Tusubiri kitakachotokea, lakini sintofahamu inatokana na management kusema mkataba miaka miwili, mwalimu anasema amemaliza mkataba.
Ni sintofahamu hiyo. Unacheka, ni mazuri haya ujue jamani.
Lakini management pia imesema kwamba wanafanya usajili mwalimu akiwa anahusika.
Na Mecky naye anasema kashamaliza.
Yuko nyumbani.
Yuko home coach.
Sasa hii inawezekana vipi?
Ndio tunajiuliza hapa sote kwa pamoja.
Kwa sababu management wakiwa wanasema kocha ana mkataba wa miaka miwili, maana yake nyaraka si zipo za kuthibitisha hivyo.
Exactly.
Na Mecky naye si ana kopi ya nyaraka ya mkataba ya kuthibitisha hivyo. Sasa wanakutana tu jamani, nani ambaye anasema ukweli, nani anasema uongo?
Na kwa nini sasa ifike huko? Kwani ilikuwa inatakiwa ifike huko mbali pengine?
Sasa haikupaswa kufika huko, lakini kwa sababu imefika huko haipaswi kuwa your words against mine, yani maneno dhidi ya maneno. No, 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 no.
Na kwani kama mnajenga nyumba moja alafu mwingine anabomoa madirisha au anabomoa milango?
Nyaraka zipo, yani kama maana ni kweli haikupaswa kufika huku kwa sababu kazi zinafanyika kimkataba, lakini kwa sababu wameshafika huku, kila mmoja anamwambia mwenzake tofauti, wachukue zile nyaraka ambazo walisainishana. Bwana, hebu tuangalie hapa, mimi nilisaini mkataba wa miaka mingapi na nyie huku, maana si kopi ipo, na nyie inasoma mkataba wa miaka mingapi, miaka hiyo imetimia ama haijatimia, and then tayari, yani mbona ni so simple, unless watuambie kulikuwa hakuna nyaraka za kusainishana.
Yeah. Au watu waambie pia kama kulikuwa kuna sintofahamu ya ugomvi pengine.
Sasa hata kama kunakuwa na ugomvi, kwa sababu kuna namna ya kuvunja mkataba au kutovunja. Yani kwanza tunaangalia mkataba upo, na kama upo unaonesha ulikuwa wa urefu kiasi gani, mwaka mmoja, mmoja na nusu, miwili, mitatu. Kama ilikuwa miwili, watu wanapiga hesabu, umehudumu hapa kwa muda gani, miaka mingapi. Kama imetimia miwili, asante, kwa heri. Kama haijatimia, maana yake bado wewe ni kocha wetu. Nafikiri hili jambo alikupaswa yani hata wenyewe kwanza kufika hata kwenye kwa msabaha hapo. Hata wakupaswa yani kupigiana simu tu, bro, kama tulikutumia na soft copy na ama na hard copy, hebu iangalie inasoma mkataba wa miaka mingapi? Miwili. Akawa miwili na hapo umehudumu miaka miwili, sawa, kwa heri, tunashukuru kwa kazi yako. Kama haijafika hiyo miwili, rejea kwenye kituo chako cha kazi. Vinginevyo kama uhitaji pia, maana pia inaruhusiwa, kama uhitaji tukae chini jinsi gani ya kuvunja mkataba, tulipane fidia, maisha mengine yanaendelea.
Yeah. Basi.
Kutokuwepo kwa mkataba sio rahisi, kwa sababu ili kocha apate leseni ya kukaa kwenye benchi lazima mkataba wake upelekwe TFF, uonyeshe kwamba kocha huyo ana leseni gani, kwa hiyo anastahiki kukaa eneo hili na anaendelea na majukumu yake.
Uende TFF, yeah.
Kwa hivyo mkataba upo.
Kwa hiyo hata TFF wanajua mkataba wa Mecky ni wa muda gani.
Sasa angekaaje pale kwenye benchi?
Sasa sasa hapa
Yaani si nilikuwa nasema kwa alichokisema Msabaha kwamba mkataba anao, manake kama mkataba wa TFF anao, manake TFF nao wanajua kwamba Mecky ana mkataba wa muda gani na Dodoma. Kwa hapa kuna pande tatu, kuna Dodoma wanajua, kuna Mecky wanajua na kuna Federation pia wanajua.
Lakini hapo hapo
Yes. Unajua kwa matakwa ya club licensing, namna ya kuendesha hivi vilabu, kuna vitu vingi sana lazima wawasilishe pale TFF, ikiwemo katika eneo kama hilo la
Sasa huu ugomvi unaibukia hapa.
mimi nafikiri tu hapa kuna kitu kingine tu, lakini
makocha.
kuna kitu ambacho hakiko sawa sawa mahala.
ya, yani ili swala linapaswa liwe dogo mno.
Yaani
Kwanza ni aibu ujue.
Kwamba msemaji kasema hivi, kocha kasema hivi.
Yani aibu.
unajua hapo kinachotafutwa ni kitu kidogo tu. Na ndo haya mazingira ambayo tumeyatengeneza sisi wenyewe Tanzania. Yaani inatafutwa public sympathy ndogo sana, yaani kwamba mimi nitaanza kusema hivi, nitaekea mgomo hapa, tutavutana, alafu tutaenda kumaliza kwenye njia ambayo ni ya busara, na masakata mengi yashaamuliwa kwenye njia hiyo.
Kwa busara.
Kwa hiyo mtu anakuwa ana mifano kichwani kwamba mtu fulani alifanya hivi akafanikiwa, mtu fulani alifanya hivi akafanikiwa. Kwa hiyo hata mimi nitafanya pia kwa njia hii nitafanikiwa. Hapa haitakiwi kutumika gharama yoyote kuvunja mkataba. Kwa hiyo sisi wenyewe pia tushauendesha mpira wetu kwenye mazingira hayo sana. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anajihisi kwamba hata kama ana mkataba anataka kuondoka atafanya hivyo hivyo, alafu Kuna mazingira fulani ataendelea alafu atapata ruksa ya kuondoka kwa njia ambayo ni ya busara. Kwa hiyo nafikiri sasa hiyo ndo tuna jukumu la kuifuta sisi wenyewe, na wanaotakiwa kuanza kusimamia hilo ni federation wenyewe na hao wanaohusika baada ya chini ya federation. Lakini tukiendelea ku entertain mazingira kama haya ndio itaendelea kuwa hivi.
Kwa jinsi picha unaiona inaonekana kama vile Dodoma bado wanamtaka Mecky afu Mecky hawataki Dodoma.
Ndo picha ilivyo, kwa sababu wamethibitisha kwamba mkataba wake ni wa miaka 2, mmoja ameshautumikia.
Na unajua
Mecky anasema yuko nyumbani.
Basi wakae chini tu wamalize. Yaani Mecky aweza kaambia mimi sitaki kuendelea, tuvunje mkataba, au kama mkataba umeisha Mecky aweza kaambia mbona mkataba ulishaisha? Yaani kama mnanihitaji mimi coaching ni kazi yangu, tukae chini tu amalize. Yaani kuna mmoja hapa asemi ukweli kati ya Dodoma na Mecky, yaani kuna mmoja asemi ukweli.
Kabisa.
Kwa hiyo yule ambaye anakuwa anaona, kwa mfano, natolea mfano. Kwa mfano Mecky labda hana mkataba wa Dodoma na Dodoma bado hawamhitaji Mecky. Waweza kuambia kwani unahitaji nini? Tukupe. Inawezekana labda Mecky anahitaji tena tuongeze juu pale, afu aendelee kubaki pale. Kwa mfano labda Mecky mkataba bado anao, lakini hataki tu kuendelea. So nenda unawaambia jamani, mimi hapa sitaki kuendelea, tuvunje mkataba tulipe fidia. Unless